Asante wapendwa watazamaji, wasikilizaji, hii ni FGA TV. God bless you as you listen to me. Mungu akubariki unaponisikiliza katika jina la Yesu. Okay, jina langu ninaitwa Mchungaji Edward K. Mugambi na Kristo Yesu ni Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Basi nimetumia hizo salamu zote kwa sababu ninahubiria kusanyiko la watu wengi, na ujumbe huu ni wa kila mmoja, haulengi dini yoyote wala dhehebu yoyote. Mungu wetu ni mmoja, na tunapomwabudu tunatakiwa tumwabudu katika roho na katika kweli. Leo ninataka niongee kwa dakika chache kuhusu ni jinsi gani ambavyo mtu anapata mapepo au jinsi gani ambavyo mwanadamu anavamiwa na nguvu za giza na utafanyaje ili kuweza kuzishinda. Bila kupoteza muda, wengine wataweza kuuliza, jamani mchungaji, huduma yako inaitwa nini? Inaitwaje na iko wapi? Mungu amenikirimia neema ya kuwa na huduma inaitwa Shalom Adoration Ministries International hapa nchini Tanzania, lakini ni huduma ya kimataifa ambayo ilianzia kule Australia na askofu mkuu ambaye nasema ni baba wa kiroho yuko kule Australia na ndiye mwanzilishi wa huduma ya Shalom Adoration Ministries International. Lakini hapa Tanzania tuko chini ya uvuli wa kanisa la Tanzania International Fellowship Church, na pia ni huduma ya kimataifa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ushirikiano wa uenezaji wa habari njema huu. Mungu awabariki na awatende mema mnaponisikiliza katika jina la Yesu. Basi bila kupoteza muda, mpendwa msikilizaji, natamani nikaweze kulisoma neno la Mungu na Bwana atatubariki sote kwa pamoja. Ninataka niongee kuhusu mtu mmoja ambaye
Wait. Hebu anzia sio jiwa. Kwa sababu kuna ilikuwa inakwama sauti.
ulipitiwa. Oh. Sawa. Tuanze
Anzia pale ambapo mtu si alikuwa amekwama na nani na mapepo.
pale mtu
Ambapo wanasema mtu amekwama na mapepo.
Eti mtu amekwama na mapepo. Niendelee. Click on. Au tayari. Okay, basi mpendo, kama vile nimekueleza, ninataka niongee kuhusu ni jinsi gani ambavyo mtu anavamiwa na mapepo au nguvu za giza, na baada ya kuvamiwa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapata ukombozi na tena ufungulivu. Kitu cha kwanza lazima uelewe, tunaishi katika nchi au katika dunia ambayo imejaa uovu. Maovu yamejaa duniani. Ninasema hivi nikimaanisha kwamba kila popote ambapo utakapokwenda utaweza ukakutana na changamoto kupitia wanadamu ambao unakutana nao, kwa sababu ninaweza nikakwambia kwamba kuchekewa sio kupendwa. Sio kila mtu ambaye anakuchekea, sio kila mtu ambaye anakupa wao au anakupa anaonyesha upendo wa kweli. Nasema hivi kuthibitisha, ukikumbuka wakati ambapo Judas au Yuda alikuwa anakwenda kumsaliti Yesu Kristo, yeye alikuwa anakwenda kwa njia ya kumbusu, lakini kabla hajafika kwake, Yesu akamwambia Yuda, usipoteze muda, fanya ulichokuja kukifanya. Sasa alichokifanya Yuda, alimwendea Kristo Yesu na akamkumbatia. Baada ya kumkumbatia, ile ilikuwa ndio ishara ya kuonyesha huyu ambaye nimemkumbatia ndiye. Na baada ya pale Yesu Kristo akakamatwa. Kwa hivyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapoishi hapa duniani, ishi ukijua kwamba sio kila mmoja wa kumwamini. Kuna mwingine ambaye atakuwa ni rafiki wako wa karibu, Mnakula pamoja, mnakunywa pamoja, lakini huyo ndiye msaliti. Kuna mwingine ambaye mnakuwa hata mnafanya biashara pamoja au hata kufanya kazi pamoja, lakini kumbe yule mtu anatumiwa na shetani ili kuweza kukuangamiza au kuharibu maisha yako. Na sababu ya kuweza kushinda wewe ni ile kumtegemea Mungu na kusimama na Mungu. Basi nataka nisome neno hili na Bwana atakubariki na kukutenda mema. Ninasoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 8 na mstari wa 9. Alafu baadaye nitaruka mstari wa 12 na mstari wa 13. Na mwisho kabisa nitamalizia mstari wa 18 na mstari wa 19. Basi nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nisaidie na ujaze maneno yako kwenye kinywa changu kwa utukufu wa jina lako. Neno linasema hivi: kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Mstari wa 12, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Mstari wa 13, akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Mstari, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Basi mpendwa msikilizaji, umelisikia neno la Mungu kwa dakika chache. Huyu mtu ambaye ninaongea naye habari zake alikuwa amepagawa na mapepo, na alikuwa kazi yake ni kuishi na kukaa makaburini. Na Biblia inasema kwamba akiwa pale makaburini alikuwa kwa mawe, na kwa mbali akamwona Bwana Yesu Kristo anakuja. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu au baada ya kuvuka bahari, Biblia inasema kwamba akamwendea, na baada ya kumwendea akamuuliza, tuna nini nawe ewe Bwana? Yule ambaye alikuwa anaongea ndani yake, yule mtu ambaye alikuwa na mapepo, sio yule mtu ambaye alikuwa na mapepo aliongea, bali mapepo yaliyokuwa ndani yake ndiyo yaliongea. Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, kuna wakati mwingine ambapo unakutana na mtu anaongea maneno, unaweza ukafikiria ni yeye, kumbe siye. Ni yale maroho ambayo yako ndani yake, ni yule pepo ambaye yuko ndani yake. Sasa kama hautakuwa makini na kama hutakuwa na Roho Mtakatifu, yale maneno yanaweza yakakupeleka pabaya. Sasa wakati ambapo huyu mtu mwenye pepo, mapepo yaliongea ndani yake na Yesu Kristo yakamwambia, sasa turuhusu tuingie wale nguruwe. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akawapa ruhusa na mapepo yale yakaondoka yakaingia wale nguruwe. Biblia inasema kwamba nguruwe wale walipata 2,000. Na baada ya mapepo kuwaingia, Biblia inasema kwamba wakateremka wale nguruwe mpaka kwenye bahari. Baada ya kufika kwenye bahari, wakafia kule kwenye bahari. Sasa pointi yangu kubwa ambayo nilitaka uisikie na kuelewa ni kwamba pepo lina uwezo wa kuomba ruhusa likaingie mtu mwingine au likamwingie mtu mwingine, na pia pepo linaweza likatolewa kwa mtu na likaenda likamwingia mtu mwingine. Kwa nini ninasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu watu wanapokuwa makanisani au wanapokuwa kwenye maeneo ya ibada anakoabudiwa Mwenyezi Mungu au pahali ambapo watu wanamtumikia Mungu, kuna wengine ambapo wakiingia kwenye zile ibada za maabudu wanaingia kwa mazoea, wanaingia kwa sababu leo pengine ni Jumapili na tunasali Jumapili, au pengine ni Ijumaa na tunasali Ijumaa, au siku yote ambayo dini yako inaabudu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiingie kanisani au usiingie kwenye dhehebu lako au kwenye dini yako popote pale kwa mazoea. Unapoingia, ingia ukijua kwamba kadiri mlivyo wengi ndivyo maroho machafu yalivyo mengi. Na kuna wengine ambao wanaingia sio kwamba ni wataua, sio kwamba ni watakatifu, wanaingia lakini wako possessed na mapepo, au wanaingia lakini wana mapepo ndani yao. Na wengine wanaingia wenyewe ndio wenye kutupia wengine mapepo au kuwatupia wengine majini au kuwatupia wengine maroho. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mpendwa msikilizaji, wakati wowote unapotoka na unapoingia, toka na Jehova, ingia na Jehova. Yaani kuwa ni mtu wa kusali muda wote, kuwa ni mtu wa kuomba muda wote. Sasa sikiliza, baada ya mapepo yale kuomba ruhusa yakaondoka, yule mtu akafunguliwa, akawa huru, akakombolewa. Baadaye akatamani kupanda kwenye chombo na kuondoka pamoja na Yesu Kristo. Yesu Kristo akamkatalia, akamwambia hapana, hatuwezi kuondoka pamoja. Wewe rudi nyumbani kwenu, wende ukawashuhudie watu wako, ndugu zako na utakaokutana nao yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekutendea. Maandiko nasema kwamba yeye akaondoka akaeneza habari njema kwa watu. Nataka nikwambie hivi mpendwa, unapotendewa jambo na Jehova, unapobarikiwa, mlango unapofunguliwa, iwe ni wa biashara, iwe ni wa kazi, iwe ni wa kifedha, iwe ni wa elimu, kitu chochote chema ambacho Bwana anakutendea, mtu mpendwa, msikilizaji wangu, ni sherti umshukuru Jehova. Na wacha nikwambie, unapotoa ushuhuda, Biblia inasema kwamba aliye na mwana ana ushuhuda. Ushuhuda ambao unakuwa nao mtu wa Mungu ni kwa sababu ya kumtukuza Kristo. Hata mimi nikikuombea ukapona, nikikuombea ukafunguliwa, basi usinipe utukufu mimi, wala mtumishi awaye yoyote, wala mchungaji awaye yoyote. Hakuna mchungaji ambaye anaponya. Anayeponya ni Jehova peke yake, ni Mungu peke yake. Na wakati anatupa vile vipawa na karama kwa ajili ya uponyaji, tunapotekeleza ule wajibu, watu wakafunguliwa, watu wakaponywa, watu wakawekwa huru, wakakombolewa, tunatakiwa kumrudishia Bwana Yesu sifa na utukufu. Kwa hivyo mpendwa unayenisikiliza, hata kama wewe na wewe ni mtumishi wa Mungu, unapofanya huduma, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, usijitwalie utukufu. Wacha utukufu ukamwendee Jehova, kwa sababu yeye ndiye anayetenda ndani yetu. Nikimaliza mtu wa Mungu, nataka niweze kuomba nawe na Bwana atakubariki pamoja nami. Na tuombe. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, ninawachilia neema, ninawachilia upako na kibali kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, nikitangaza neema ya uponyaji na ufungulivu. Kila aina ya pepo chafu ambalo limeingia ndani yake, ambalo linatawala ndoa yake, ambalo linatawala nyumba yake, ambalo linatawala biashara yake au kazi ya mikono yake, au pia huduma ambazo umeweka ndani ya watu wako Jehova, hayo maroho machafu, hayo mapepo machafu ninayakemea katika jina la Yesu. Yamwachie mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana wa majeshi, kupitia neno lako ninawaachilia neema na kibali na ufungulivu na nguvu zako ndani ya mtu huyu kwa utukufu wa jina lako Mfalme. Atakapotendewa hata kupitia kipindi hiki, sifa na utukufu zikakurudia daima, leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi tunaomba na kuamini, amen. Basi mpendwa msikilizaji, ninataka nikutangazie namba yangu ya simu ukihitaji kuwasiliana nami kwa ajili ya maombi zaidi, ushauri na mengineo, basi umekaribishwa. Nambari yangu ya simu ni 0763 31 93 32. Na ukihitaji Kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram ninatumia jina la PS Mugambi. God bless you so much and do you good. Mungu anakupenda. Ninakushauri nenda mahali popote ambapo Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, ukapokee baraka na miujiza ya Jehova. Ukapokee baraka na miujiza ya Jehova. Mungu akubariki. Shalom, shalom.